Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni kupunguza ushuru wa forodha kutoka asilimia 25 hadi asilimia 0 kwa mwaka mmoja kwenye bidhaa zinazojulikana kama printed aluminium barrier laminates ambayo hutumika kama malighafi ya kutengeneza dawa ya meno kwenye viwanda vya ndani. E ni kupunguza ushuru wa forodha ya kutengeneza sabuni ijulikanayo kama RBD Palm Stearin HS code 1511.90.40. F ni kutoza kwa mwaka mmoja ushuru wa forodha wa asilimia 25 au dola za Marekani 1.35 kwa kilo moja ya viberiti safety matches vinavyotambuliwa kwenye HS code 3605.00.00 kutegemea kiwango kipi ni kikubwa. G ni kutoza kwa mwaka mmoja ushuru wa forodha wa asilimia 25 au dola za Marekani 350 kwa kila tani moja ya ujazo kutegemea kiwango kipi ni kikubwa kwenye bidhaa za chuma na za misumari, yani nails, tacks, drawing pins, corrugated nails, staples other than those of heading 83.05. H ni kutoza ushuru wa forodha wa asilimia 35 badala ya asilimia 25 kwa mwaka mmoja kwenye sausage na bidhaa za aina hiyo. I ni kutoza ushuru wa forodha wa asilimia 35 badala ya asilimia 25 kwa mwaka mmoja kwenye chingamu, yani chewing gum inayotambulika kwa HS code forodha wa asilimia 35 badala ya moja. Kutoza ushuru wa forodha wa asilimia 35 badala ya 25 kwenye biskuti zinazotambuliwa kwenye HS code 21. Ushuru wa maji, yani mineral water. O ni kutoza ushuru wa forodha wa asilimia 35 badala ya asilimia 25 kwenye nyama, yani meat, kwenye mafuta ghafi ya kula, mfano alizeti, mawese, soya, mizeituni, nazi, karanga, mahindi na kadhalika kwa mwaka mmoja. Hatua hii inalenga katika kulinda na kuhamasisha uzalishaji wa mbegu za mafuta na mafuta ya kula hapa nchini. Nchi yetu ina fursa, hivyo kuna umuhimu wa kuchochea na kuhamasisha, na lengo la hatua hii ni kuongeza ajira mashambani, viwandani na pia kulinda fedha za kigeni zinazotumika kuagiza mafuta hayo nje ya nchi. Q ni kutoza ushuru wa forodha wa asilimia 35 badala ya asilimia 25 kwa mwaka mmoja kwenye mafuta ya kula yaliyochakatwa kwa kiwango cha mwisho, yaani semi refined, refined and double refined oil, mfano alizeti, mawese, soya, mizeituni kadhalika. Ongezeko la ushuru wa mbegu za mafuta hapa nchini na kuongeza ajira viwandani na mashambani. R ni kutoza ushuru wa forodha wa asilimia 10 badala ya asilimia 0 kwenye gypsum powder kwa mwaka mmoja. S kupunguza ushuru wa forodha kutoka asilimia 100 hadi asilimia 35 kwa mwaka mmoja kwenye sukari ya matumizi ya kawaida, yani consumption sugar, inayoagizwa kutoka nje ya nchi kwa vibali maalum kwa lengo la kuziba pengo, yani gap sugar, ili uzalishaji hapa nchini. Lengo la hatua hii ni kulinda viwanda vya ndani vinavyozalisha sukari, ajira na mapato ya serikali. T ni kutoza kwa mwaka mmoja ushuru wa forodha wa asilimia 35 kwenye mitumba inayoingia kutoka nje badala ya asilimia 35 au dola za Marekani 0.40 kwa kilo moja kutegemea kiwango kipi ni kikubwa. U ni kusamehe ushuru wa forodha kwenye malighafi, vipuri na mashine vinavyotumika katika kutengeneza nguo na viatu vya ngozi. Aidha, mawaziri wa fedha wameridhia kutoa orodha iliyooanishwa, yani harmonized list ya malighafi na vipuri ili kutoa msamaha ushuru wa forodha na kuziwezesha. Na tano, nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki zimekubaliana kutoza ushuru wa mazao nje, yani export levy wa asilimia 10 kwenye ngozi iliyosindikwa kwa kiwango cha kati, Yani wet blue. Lengo la hatua hii ni kuhamasisha usindikaji wa ngozi, kuongeza thamani na kuongeza ajira katika nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Spika, mawaziri wa fedha wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki walifanya pia marekebisho kwenye sheria ya forodha kufanya marekebisho katika kipengele cha kwanza a sehemu B ya jedwali la 5 ya sheria ya forodha ya Jumuiya ya Afrika Mashariki for aircraft, sare, kalenda, shajara na peni kwenye orodha inayopata msamaha wa ushuru wa forodha kwenye huduma za ndege. Na lengo la hatua hii, lengo la msamaha huo ni kuiwezesha nchi yetu kusaini mikataba ya kimataifa ya huduma za anga ambayo haikuweza kusainiwa hapo awali kutokana na kutokuwepo kwa msamaha huo. Hatua hizi za ushuru wa shilingi milioni 31,074. Sheria ya bajeti sura 339.
Subscribe MCL Digital.